Macho ya Watanzania bado yanatazama familia ya Zari the Boss Lady all the way from South Africa kwa makini kabisa. Leo hii kuna jambo moja ambalo kiukweli kabisa limepata kusambaa sana Instagram linalohusu familia ya Diamond Platnumz ambayo kwa sasa hivi ipo South Africa, yani Tiffah, Zari pamoja na mtoto wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Nillan. Of course watu wengi sana wanampa 100% Zari the Boss Lady kwa malezi ambayo anawapatia watoto wake, na watu wengi wanasema kwamba Tiffah na Nillan ni faraja kubwa sana katika maisha ya Zari the Boss Lady, kwani mpaka sasa hivi kila siku kila kukicha Zari the Boss Lady anatupia picha pamoja na video mbalimbali zikionyesha namna gani wanaishi kwa furaha nyumbani kwao. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kimepata kutokea siku ya leo, asubuhi ya leo, na kila mtu amepata kukiongelea hicho kitu kikimhusu Zari pamoja na mtoto wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Nillan. Hii hapa ni Hot Chamber TV, mtangazaji wako anaitwa Hansi David, kwa kifupi napendwa kuitwa HD. Endelea kutazama habari mbalimbali. Leo hii moja kwa moja kupitia Instagram, mwanadada Zari the Boss Lady amepata kutupia picha mbalimbali zikionyesha nyumbani kwake ambapo amehamia sasa hivi na anaishi humo pamoja na watoto wake. Lakini sasa hivi ni mwezi wa 11, tunaelekea mwezi wa 12. Kipindi hiki mara nyingi sana nchi mbalimbali duniani inakuwa ni kipindi cha likizo, yani holiday. Sasa kwenye likizo, familia pamoja na wanafamilia mbalimbali wanapata kukutana kwa ajili ya kuenjoy likizo kwa pamoja kabisa. Na sasa hivi Zari the Boss Lady anakaribia kupokea watoto wake ambao wapo sehemu mbalimbali kwenye shule ili waweze kurudi nyumbani kwa ajili ya likizo kusherehekea Christmas pamoja na mwaka mpya. Sasa Zari mapema kabisa ameanza kuandaa nyumba yake kwa ajili ya kipindi cha likizo au kipindi cha Christmas. Sasa kuna picha mbalimbali ambazo Zari amepata kuposti siku ya leo, ikionyesha kabisa amepamba pale mti wa Christmas, nyumba nzuri kabisa, kila mtu amependa jinsi ambavyo Zari amepata kudecorate nyumba yake hii hapa mpya ya sasa hivi. Sasa leo hii kuna picha ya kwanza kabisa ambayo Zari the Boss Lady amepata kuposti, na hiyo picha chini pale amesema, nafikiria jinsi budget ya mwezi huu itakuwaje kwani ni likizo. Zari amesema anafikiria budget ya mwezi huu itakuwaje kwani familia yake yote itakuwepo nyumbani kwake, na hivyo misosi pamoja na ishi kama hizo kiukweli kabisa itakuwa misosi ya kumwaga pamoja na vinywaji vya kumwaga kabisa, kwani this time ni likizo. Asa Zari alivyopost hiyo picha, kuna picha mbalimbali ambazo zilifuata baada ya hiyo picha ambayo Zari alijiuliza kuhusu budget ya mwezi huu wa 11 na wa 12. Kuna picha nyingine ambayo Zari amepata kupost hapo akiwa na mtoto wake wa kiume ambaye anafahamika kwa jina la Nillan, lakini kuna picha nyingine ambayo Zari ameposti ikimuonesha Tiffah pamoja na Nillan wakiwa wanapamba mti wa Christmas. Lakini picha ambayo imepata kuzua utata mkubwa sana ni hii hapo picha ambayo inamuonesha Zari akiwa karibu kabisa na Nillan. Mwezi Disemba Nillan anakuwa na birthday yake, kama ambavyo tunakumbuka kabisa mwaka juzi 2017 mwezi Disemba kulikuwa kuna birthday kali kabisa, birthday nzuri kabisa ya Nillan, na watu mbalimbali walipata kukusanyika katika hiyo birthday. Alikuwepo Queen Darleen South Africa, alikuwepo Mbosso, alikuwepo Diamond Platnumz mwenyewe aliweza kwenda South Africa, bila kumsahau Mama Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wa Mama Diamond Platnumz, wote waliweza kushiriki katika birthday ya Nillan ambayo ilifanyika South Africa. Na hivyo basi mwaka huu 2019 tutarajie birthday nzuri kabisa ya Nillan, na Zari the Boss Lady amesema anapanga budget kubwa kabisa kwa ajili ya mwezi ujao, mwezi wa 12 pamoja na huu wa 11. Lakini kitu ambacho kimezua gumzo ndio hiyo picha ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa karibu kabisa na Nillan, na bahati nzuri au mbaya amepata kumkisi Nillan mdomoni. Hii issue imepata kuzua utata mkubwa sana, kwani watu wengi sana wanashauri kwamba kama ni mtoto mdogo au mtoto wa jinsia nyingine ni vizuri zaidi kwa mzazi kumkisi shavuni au kumkisi kwenye paji la uso.
Sasa Zari the Boss Lady amekuwa ni adonkea sana na moja kwa moja ameposti hiyo picha na kumkisi Nillan mdomoni, yani lips to lips. Hiyo issue si mbaya sana, lakini jinsi ambavyo Watanzania pamoja na watu mbalimbali wamepokea hiyo picha, wamejilaumu sana na kusema kwamba Zari anachofanya si sahihi kwa mtoto wa kiume, si sahihi kwa mtoto mdogo. Sasa hivi Nillan anaenda kutimiza kama sikosei ni miaka 4 hivi au miaka 3. Watu wengi wanasema kitendo ambacho Zari amepata kukifanya hapo si kizuri kimaadili ya Kitanzania, kimaadili ya Kiafrika, si vizuri kabisa, na wamemshauri Zari the Boss Lady aweze kuacha hiyo tabia, kwani amjengei mazingira mazuri mtoto huyo mdogo. Kikweli kabisa Zari amekuwa akilalamikiwa sana kuhusiana na malezi ya watoto wake. Mara ya kwanza kabisa watu walikuwa wanamlalamikia Zari kushinda na nguo ambazo zinaonesha sehemu zake za maungo ya mwili, kushinda nazo na kutupia picha mbalimbali za aina hiyo Instagram. Watu wengi walisema kwamba hiyo tabia sio nzuri, lakini this time around imeibuka jambo jingine la Zari kumkisi mtoto wake wa kiume mdomoni. Watu wengi wanasema kwamba hiyo sio tabia nzuri kwa mzazi wa Kiafrika, lakini kama tunavyojua ambavyo Zari amekuwa ni mtu ambaye kiukweli kabisa ni mtu ambaye anaishi maisha ya kizungu sana, na ni mtu ambaye kiukweli kabisa ukimuuzi hapo hapo anakupa neno lako. Basi moja kwa moja Watanzania walisubiri kuona kwamba Zari atajibu nini kuhusiana na comments mbalimbali ambazo zimepatikana za Watanzania wakimshauri kwamba si vizuri kumkisi mtoto mdomoni. Sasa moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia comment yako, unahisi ni jambo sahihi kabisa kwa Zari the Boss Lady kumkisi mtoto wake mdomoni au unahisi ni inakuwaje? Lakini kuna baadhi ya watu wanasema ni kawaida kabisa, ni namna ambavyo kila mtu ana mtazamo wake juu ya hilo. Lakini kuna watu wengine wamepata kukemea vikali kabisa tabia ya Zari the Boss Lady kupata kumkisi mtoto wake mdomoni. Wanasema afadhali sana ingekuwa kama ni Zari anamkisi Tiffah au ni Zari anamkisi Nillan shavuni au kwenye kipanda uso, lakini sio Zari kumkisi Nillan mdomoni. Mambo mengi sana yamepata kuongelewa kuhusiana na hiyo picha, na hiyo picha imepata kupostiwa kwenye page mbalimbali za udaku Instagram zikikemea vikali tabia ya Zari the Boss Lady kupata kukisi mtoto wake wa kiume shavuni. Moja kwa moja hapo chini utachia comment yako. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Karibu sana, wakati mwingine usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata stori za kila siku. Pale popote ambapo nimepata kumuuzi mtu yoyote kwa namna yoyote ile, naomba uweze ukanisamehe, kwani binadamu tuna makosa yetu na binadamu tuna mapungufu yetu. Asante sana, nafahamika kwa jina la HD Hansi David. Tukutane wakati mwingine tena.